Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mwili wa Robert Mugabe kurejeshwa Zimbabwe wiki hii, familia na serikali watofautiana mahali anapostahili kuzikwa. Papa Francis akamilisha ziara yake kusini mashariki mwa Afrika kwa kuhubiri upendo, amani, maridhiano na watu kujiepusha na tamaa ya mali. Karibu sana kwa taarifa za kuaminika kutoka sehemu mbalimbali duniani, tukiwa ndio tunaanza wiki hivi leo Septemba 9. Mimi ni Kenneth Bwire. Mwili wa aliyekuwa rais wa Zimbabwe Robert Mugabe unatarajiwa kuwasili katika uwanja wa kimataifa wa Robert Mugabe mjini Harare, Zimbabwe Jumatano wiki hii. Mugabe aliaga dunia Ijumaa wiki iliyopita akiwa na umri wa miaka 95 akipokea matibabu nchini Singapore. Taarifa ya serikali inasema misa maalum itafanyika Jumamosi katika uwanja wa michezo wa kitaifa wa Harare kabla ya kuzikwa Jumapili. Ripoti zinasema familia yake Mugabe haitaki kiongozi huyo wa muda mrefu kuzikwa katika bustani ya kitaifa wanapozikwa mashujaa wa Zimbabwe, kwa sababu Mugabe alikasirika sana baada ya kuondolewa madarakani kwa njia ya mapinduzi ya kijeshi mwaka 2017. Familia yake Mugabe inataka azikwe nyumbani kwake Kutama alipozaliwa. Robert Mugabe alitawala Zimbabwe kwa muda wa miaka 37 baada ya utawala wa mzungu mwaka 1980. Baadhi ya watu wanamtambua Mugabe kama shujaa, huku wengine wakisema aliharibu uchumi wa Zimbabwe, kufanya udanganyifu katika hesabu ya kura na kuwadhulumu watu wake kwa miongo kadhaa. Maafisa wa Bahamas wanasema wanaendelea na shughuli za uokoaji wakiwatafuta manusura wa kimbunga Dorian kilichosababisha uharibifu mkubwa katika sehemu hiyo wiki iliyopita. Shirika la kitaifa la kutoa huduma ya dharura linasema linaangazia namna ya kutafuta na kupata mili ya watu waliokufa kufuatia kimbunga hicho kabla ya kuanza shughuli za kusafisha Bahamas. Maafisa wa uokoaji hawawezi kutumia trekta kutafuta chini ya mabaki kutokana na uharibifu uliosababishwa na kimbunga hicho. Kimbunga Dorian kilipiga Bahamas kikiwa katika kiwango cha 5, upepo uliovuma kwa kasi ya kilomita 295 kwa saa. Kilidumu siku nzima na kusababisha uharibifu mkubwa. Waziri wa Afya Dwayne Sanders amesema idadi ya vifo kutokana na kimbunga hicho imefikia watu 44, huku serikali ya Bahamas ikisema inatarajia idadi ya vifo kuongezeka. Maelfu ya watu wanahama sehemu zilizoharibiwa sana kutokana na kimbunga hicho, wakielekea katika sehemu wanazoweza kupata makao, kazi na kutosheleza mahitaji muhimu ya kibinadamu. Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam, Tanzania imekataa maombi ya aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu kufungua shauri kupinga maamuzi ya spika wa bunge la taifa Job Ndugai ya kumvua ubunge Lissu kwa kuwa hana taarifa za alipo mbunge huyo na kushindwa kuwasilisha taarifa kuhusu mali zake. Jaji Cyrillus Matupa amesema mahakama haitaweza kuruhusu hatua hiyo ya Lissu kwani itavunja katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania na kwamba Lissu alipaswa kufungua kesi kupinga uchaguzi wa ubunge katika jimbo la Singida Mashariki. Katika taarifa kwa njia ya video aliyoitoa Lissu ambaye yuko nchini Ubelgiji imeeleza kuwa utaratibu wa kurudi Tanzania karibuni umeanza.
Mazungumzo na mashauriano haya yote yana lengo la kuhakikisha mazingira salama na mwafaka ya kurudi kwangu nyumbani. Kama mnavyofahamu, vitisho dhidi ya maisha yangu vimeendelea kutolewa hadharani kwenye mitandao ya kijamii na mtu ambaye kwa maneno ya Mzee Abdurrahman Kinana na Mzee Yusuf Makamba anaelekea kulindwa na kukingiwa kifua na mtu ambaye hawezi kuhojiwa na mtu au taasisi yoyote ya serikali.
Uongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema umeeleza kuwa watarudi tena mahakamani na kesi nyingine. Tundu Lissu amekuwa nje ya nchi tangu Septemba mwaka 2017 kwa ajili ya matibabu baada ya kunusurika jaribio la kuuawa nje ya nyumba yake mjini Dodoma.
Unatazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis anaendelea na ziara yake ya mataifa matatu ya kusini mashariki mwa Afrika hii leo akiwa Mauritius. Papa Francis anatarajiwa kuendelea kuhubiri ujumbe wa amani, upendo na maridhiano. Kabla ya kuelekea Mauritius, ametembelea Msumbiji na Madagascar alikolaani tofauti kubwa iliyopo kati ya watu maskini na matajiri pamoja na vitendo vya rushwa. Abdu Shakur Abud anaripoti.
Papa Francis anamaliza ziara yake nchi tatu za Afrika akiwa huko Mauritius kuanzia hii leo na kutoa wito kwa viongozi wa bara la Afrika kupambana na ulaji rushwa na kupunguza mwanya kati ya maskini na matajiri katika bara hilo. Hapo jana Jumapili aliongoza misa iliyokuwa kubwa iliyofanyika kwenye uwanja mkubwa katika kitongoji cha watu wenye mapato ya chini nje ya mji mkuu wa Madagascar, Antananarivo, na kuhudhuriwa na maelfu na maelfu ya waumini. Maafisa wa Vatican wanasema watayarishaji wa misa hiyo wanakadiria watu milioni 1 walihudhuria. Papa Francis alilaani utamaduni wa ukoo ambao unawapatia nafuu na nafasi nzuri wale watu wenye uhusiano na ukoo huo pekee na kuishi kwa hali ya anasa na kuwatenga walio wengi au kuwatenga ili kuwapokonya nafasi za kuimarisha maisha yao.
Diventa la chiave decisiva e determinante di tutto ciò che è giusto e buono, si finisce per giustificare e persino consacrare alcuni comportamenti che portano alla cultura del privilegio e dell'esclusione, favoritismi, clientismi e quindi corruzione.
Wakati familia inageuka na kuwa kigezo kikuu cha kuamua kilicho sahihi na kizuri, tunaishia kuhalalisha au hata kukubaliana na tabia inayo tu ongozo kuelekea katika utamaduni wenye uwezo na kuwatenga wasio na uwezo huo. Yaani kunazuka upendeleo, ukubwa na hatimaye matokeo ni ulaji rushwa.
Mpango wa chakula wa Umoja wa Mataifa WFP unakadiria kwamba zaidi ya asilimia 90 ya wakazi milioni 26 wa Madagascar wanaishi katika umaskini wa chini ya dola 2 kwa siku, kukiwepo na utapiamlo ulioenea sana miongoni mwa watoto. Ulaji rushwa umekithiri miongoni mwa tabaka la wanasiasa na wafanyabiashara wa kisiwa hicho, kufuatana na mashirika ya kimataifa ya kupambana na rushwa kama vile Transparency International ambayo inaiorodhesha Madagascar katika robo ya juu ya kwanza ya nchi zinazoongoza katika ulaji rushwa.
Quanti uomini e donne, giovani, bambini, soffrano e sono totalmente privi di tutto.
Tunapoangalia kila pembe karibu yetu, unaona jinsi wanaume na wanawake, vijana na watoto wanataabika na wenye mahitaji ya dharura.
Questo non fa parte del piano di Dio.
Hii si sehemu ya mpango wa Mwenyezi Mungu.
Quanto è urgente questo invito.
Alipokutana na viongozi wa asasi za kijamii siku ya Jumamosi, Papa Francis amewahimiza viongozi wa taifa hilo la Madagascar kupigana kwa nguvu zote na kwa dhati kila aina ya janga la rushwa na uvumi ambao anasema unaongeza mwanya wa kijamii na kukabiliana na hali ya ukosefu wa utulivu na kutengwa jamii ambayo daima hubuni hali ya umaskini uliokithiri. Tangu alipoanza ziara yake Msumbiji hadi kuelekea Madagascar na hii leo Mauritius, Papa Francis amekuwa akizungumzia swala hilo hilo juu ya mwanya kati ya matajiri na maskini barani Afrika, akisisitiza ni mojawapo ya chanzo cha ukosefu wa amani. Katika ibada hiyo kulikuwa na kwaya na ngoma za kienyeji mwanzoni na mwisho wa misa. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson ameonyesha matumaini leo kuwa makubaliano mapya ya kujitoa Umoja wa Ulaya yanaweza kupatikana ili Uingereza iondoke katika umoja huo ifikapo Oktoba 31. Akizungumza kando ya Waziri Mkuu wa Ireland Leo Varadkar mjini Dublin, Johnson amesema makubaliano kuhusu mpaka wa Ireland yanaweza kufungua njia laini kwa Uingereza kuondoka Umoja wa Ulaya. Alisema kuondoka umoja huo bila makubaliano itakuwa ni udhaifu wa kisiasa na pande zote katika siasa za Uingereza lazima zibebe lawama. Zaidi ya wahamiaji 30 wamewasili katika bandari ya Arguineguín katika kisiwa cha Gran Canaria jana Jumapili baada ya idara ya huduma za dharura ya Spain kuwaokoa baharini. Idara ya usalama wa baharini iliwaona wahamiaji hao wakiwa katika boti moja chakavu kiasi cha maili 60 kutoka kwenye kisiwa cha Gran Canaria. Mtoto mchanga na mama mmoja mjamzito Walikuwa miongoni mwa wale ambao waliokolewa. Ilikuwa boti ya tatu kugundulika karibu na kisiwa cha Gran Canaria siku hiyo. Hivi leo kiasi cha watu 200 wameokolewa katika jaribio la kufanya safari hatari sana kutoka Afrika Kaskazini kwenda Spain. Kimbunga kikali kimepiga eneo la mji wa Tokyo, Japan Jumatatu asubuhi na kuua mtu mmoja, wengine kadhaa kujeruhiwa na kuvuruga usafiri wa asubuhi mjini humo, ikiwa ni pamoja na kukosesha umeme treni zinazoelekea uwanja wa ndege wa kimataifa. Kuvurugwa kwa njia za usafiri kumetokea siku 11 kabla mashindano ya rugby ya dunia kuanza na mechi ya ufunguzi kati ya Japan na Russia. Sasa kuna wasiwasi endapo mji huo utaweza kukabiliana na ongezeko la mahitaji ya usafiri wa mjini wakati wa mashindano hayo. Polisi wa Ujerumani wanasema mwanamke mmoja amekufa kutokana na majeraha ya moto baada ya karai kubwa kulipuka na kujeruhi watu wengine 14 wakati wa tamasha la mapishi kwenye kijiji kimoja katika nchi hiyo. Watu wengine watano wako mahututi baada ya kujeruhiwa. Baada ya mlipuko huo katika kijiji cha Fedenberg, polisi wamesema huenda mafuta katika karai moja kubwa yalisababisha mlipuko huo wakati wa tamasha ambalo lilihudhuriwa na watu wapatao 100. Mlipuko huo huenda ulisababishwa na maji ya mvua kudondokea ndani ya mafuta yaliyokuwa na moto, lakini wachunguzi wanasema itachukua siku kadhaa kuwa na uhakika wa kilichotokea.
Habari nyingine za dunia zimesomwa na Mwamoyo Hamza. Unatazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Shirika la ndege la Uingereza British Airways limesitisha karibu safari zake za ndege zote kufuatia mgomo wa marubani wake wanaotaka malipo zaidi. Taarifa ya shirika hilo inasema kwamba halina uwezo wa kujua idadi ya marubani ambao watarudi kazini wala aina ya ndege wana uwezo wa kuendesha. Shirika hilo limesema limesitisha safari za karibu ndege hizo wakati wa mgomo huo wa saa 48. Shirika la British Airways linasema kwamba lilikuwa limependekeza nyongeza ya mishahara ya asilimia 11.5 katika kipindi cha miaka mitatu, lakini muungano wa wafanyakazi wa shirika hilo unataka mgao mkubwa wa faida ya shirika hilo. Mkurugenzi wa shirika hilo amesema wanafuatilia kwa karibu sana mgomo huo wakiwa na matumaini kwamba huenda baadhi ya marubani wakaripoti kazini. Amesema mgomo huo unawaadhibu wasafiri wasio na hatia, kuharibu sifa ya kampuni na kuadhibu asilimia 90 ya wafanyakazi ambao walikuwa tayari wameridhia nyongeza ya asilimia 11.5 ya mshahara. Viongozi wa shirika la British Airways wanasema wapo tayari kufanya mazungumzo na viongozi wa muungano wa marubani wake. Chama kinachotawala nchini Russia, United Russia Party URP, kimepata pigo kubwa katika uchaguzi wa bunge la mji wa Moscow uliofanyika jana Jumapili. URP kimepoteza karibu robo tatu za viti katika bunge lenye viti 45, lakini kinaelekea kubaki na viti vingi bungeni karibu 26. Idadi kubwa ya wagombea wa upinzani hawakuruhusiwa kushiriki uchaguzi huo na hivyo kutoa nafasi kwa wagombea wa kikomunisti na wagombea huru kupata ushindi. Hatua ya kuondoa wagombea wa upinzani ilisababisha maandamano. Maelfu ya watu wamekamatwa huku maafisa wa polisi wa kukabiliana na ghasia wakishutumiwa kwa kutumia nguvu kuzidi kiasi dhidi ya waandamanaji. Chama kinachotawala cha United Russia kinatarajiwa kupata viti 26 katika bunge la mji linalojulikana kama Moscow Duma. Lakini chama hicho kimepata pigo kubwa zaidi baada ya kiongozi wake katika mji mkuu Moscow, Andrei Metelsky, kukosa kuchaguliwa. Chama cha kikomunisti kinatarajiwa kupata viti 13 huku Yabloko na Just Russia vikipata viti vitatu kila kimoja. Na mnatazama Duniani Leo, matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika kutoka Washington DC. Baadaye katika sehemu ya pili nitaungana na Sunday Shomari katika makala ya michezo kutoka viwanjani, matayarisho ya kipute cha kombe la dunia mwaka 2022 yatakayoandaliwa katika nchi ya Qatar. Nachukua mapumziko ya muda mfupi, nikirejea basi moja kwa moja tutakuwa tukiingia hiyo sehemu ya pili. Hii ni Sauti Amerika.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
On Our Voices, we're talking about the news and issues you're talking about.
Sharing stories of development and growth across Africa.
Around the world and in our lives.
Topics that inform, empower, It's time for Our Voices
and change the rules.
with me, Heidi Adams Fitzpatrick.
And Hadiza Kiari.
And Ayan Bior.
And Orion Itangishaka.
It's time for Our Voices.
Naam, karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Vyombo kadhaa vya habari vinaripoti kwamba mkurugenzi mkuu wa kampuni ya kutengeneza magari ya Nissan, Hiroto Saikawa, ameelezea nia yake ya kujiuzulu. Wanachama wa kamati kuu ya Nissan wanakutana kumtafuta mrithi Saikawa pamoja na mazingira yaliyopelekea kujiuzulu kwake. Hatua ya kujiuzulu kwa Hiroto Saikawa, aliyekuwa karibu sana na aliyekuwa mwenyekiti wa Nissan Carlos Ghosn, huenda ikaleta msukosuko wa uongozi wa kampuni hiyo ya kutengeneza magari ya Japan. Nissan ilikabiliwa na sakata ya kifedha wakati Saikawa alikiri wiki iliyopita kwamba alikuwa akilipwa kinyume na kanuni za kampuni hiyo. Sakata hiyo ya hivi punde inajiri baada ya uchunguzi wa ndani kuhusu utendakazi wa kampuni hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari, Saikawa amesema kwamba anataka kutoa fursa kwa kizazi kipya haraka iwezekanavyo. Shughuli ya kutafuta mkurugenzi mpya wa Nissan huenda ikachukua muda wa miezi 6. Kamati ya kumtafuta mkurugenzi wa Nissan huzingatia raia wa Japan na wasio wa Japan katika kumtafuta mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo. Sanamu ya heshima kwa msomi na mwanaharakati wa maswala ya kibinadamu Tererai Trent, raia wa Zimbabwe, imezinduliwa New York. Uzinduzi huo ni sehemu ya mradi wa kuhamasisha kuhusu usawa, anavyoelezea Hadija Riami katika ripoti iliyoandaliwa na Marvelous Nyahuye.
It is about what we do with the education, what we do with the personal
Tererai Trent alikuwa kwenye show ya Oprah Winfrey mwaka 2009 na kuihamasisha dunia kwa hadithi yake ya kusaka ndoto yake kupata elimu licha ya vikwazo kadhaa vilivyokuwa vinamkabili. Hivi sasa amejikuta akiwa pembeni ya Oprah Winfrey na wanawake wengine 9 maarufu ambao sanamu zao ziko huko New York. Yeye ni mwanamke pekee wa Kiafrika ambaye amepewa heshima hii. Trent, msomi, raia wa Zimbabwe na mwanaharakati wa masuala ya kibinadamu, alipewa heshima kati ya sanamu za wanawake wa Statues for Equality ambazo zimechongwa na Jilly na Marsh Shatner. Sanamu inamwonyesha Tererai Trent akiwa ameinua mikono yake juu huku amezungukwa na maua ambayo ndio ua la taifa la Zimbabwe.
It comes without saying that
Bila ya kusema chochote, kuwaonyesha wanawake hawa kwa kutengeneza sanamu zao, kwa kweli itasaidia katika kuibadili jamii yetu. Mabadiliko hayo yatainua maisha ya wanawake kote duniani. Mabadiliko yanaweza kuchochea usawa wa jinsia makazini, viwandani na nyumbani.
Trent alikulia katika kijiji ambako alinyimwa haki ya elimu kama ilivyokuwa kwa mama yake na nyanya yake kwa sababu wao walikuwa ni wasichana. Kwa siri alijifunza kwa kutumia vitabu vya kaka yake, lakini hatimaye aliolewa akiwa na umri wa miaka 11 na mume wake alikuwa akimnyanyasa. Alipofikia umri wa miaka 18 alikuwa na watoto 4.
I come from a very poor place and I grew up very
Natoka katika sehemu moja maskini sana na nimekulia katika umaskini. Nilikuwa na watoto 4 kabla ya hata kufika umri wa miaka 18, na ukifikiria hilo kutokana na nguvu ya kuamini kuwa ndoto yangu itatimia, ndiyo maana leo nasherekea. Hebu fikiria, New York kuna sanamu yangu ambayo inafurahiwa kote duniani.
Lakini hataki ndoto zake zife. Alihamia hapa nchini Marekani na kupata shahada ya uzamivu PhD ambayo ilimchukua miaka 20 kukamilisha masomo yake. Hivi leo anaendesha taasisi ya Tererai Trent International Foundation ambayo ina nia ya dhati kuwapatia elimu watoto katika maeneo ya vijijini nchini Zimbabwe, na pia ni mzungumzaji katika shughuli mbalimbali na pia ni mwandishi. Alipokuwepo kwenye show ya Oprah Winfrey, Oprah alitangaza kuwa atachangia dola milioni 1.5 kumsaidia Trent kujenga shule. Mpaka hivi sasa amefanikiwa kujenga shule 12 katika maeneo ya vijijini nchini Zimbabwe, na pia amefanikiwa kuwasaidia watoto 38,000 kupata elimu. Baadhi yao hivi sasa wako chuo kikuu. Wakati wa uzinduzi wa sanamu hiyo, Trent amesema furaha yake kubwa ni kuweza kuzipitisha fursa alizopata yeye kwa watu wengine. Amesema amefanya maamuzi ya msingi kumaliza mzunguko wa umaskini na ukandamizaji ambao umewakwaza wanawake katika familia kwa vizazi kadhaa.
My grandmother used to say that
Bibi yangu alikuwa anapenda kusema, unapomfikiria nyanya yao wakati alipozaliwa alikuwa ameshika kirungu. Alilipitisha kwa bibi yangu kirungu hivyo, ndoa za mapema, kirungu cha umaskini na kirungu cha ukandamizaji, naye alivipitisha kwa mama yangu na mama yangu akanipa mimi. Kwa hiyo kama wanawake na watu binafsi tuna maamuzi ya kufanya na kusema, je, nataka kukibeba hiki kirungu na wataka kukipitisha kwa mtu mwingine, au ninataka nifanye jambo jingine na kusema nataka niwe na mtazamo tofauti. Mimi nimeamua nipitishe kirungu cha elimu.
Khadija Riami, VOA, Washington.
Utawala wa Rais wa Marekani Donald Trump unachunguzwa baada ya makamu wake Mike Pence kukaa kwenye hoteli ya Trump nchini Ireland wakati wa ziara ya kikazi. Uchunguzi unafanyika baada ya Rais Trump kupendekeza kwamba mkutano ujao wa viongozi wa nchi tajiri zaidi 7 duniani uandaliwe katika hoteli yake ya Miami katika jimbo la Florida. Paddy Widakuswara ameandaa ripoti ifuatayo inayosomwa na Patrick Nduwimana.
Hoteli hiyo yenye uwanja wa golf inafanyiwa uchunguzi baada ya makamu wa rais wa Marekani Mike Pence kufanya ziara ya kikazi nchini Ireland mapema mwezi huu.
The opportunity to stay at Trump National in Doonbeg to accommodate the unique footprint that comes with our security detail and other personnel made it logical.
Fursa ya kukaa katika hoteli ya Rais Trump katika mji wa Doonbeg kutuhifadhi katika mfumo wa kipekee ambao unakuja na maelezo yetu ya usalama na wafanyakazi wengine ilifanya liwe jambo la kueleweka.
Lakini wakosoaji wamehoji namna makamu wa rais ametumia pesa walipa kodi wa Marekani kwa kwenda kukaa katika hoteli inayopatikana umbali wa kilomita 300 kutoka mji mkuu wa Ireland, Dublin, alipofanya shughuli zote za kikazi.
To remain vigilant about the intentions and the actions being taken by Russia.
Mkuu wa utawala kwenye afisi ya makamu rais Mike Pence amesema Rais Trump alipendekeza makamu wake akakae katika hoteli hiyo, lakini Trump amekanusha hayo.
Did you challenge President Duda on his record, on judicial independence? We talked about
It wasn't my idea for Mike to go there.
Halikuwa wazo langu kwa Mike kwenda huko.
Mike went there because his family. It wasn't my idea for Mike to go there.
Mike alikwenda huko kwa sababu familia yake iko huko.
Mike went there because his family's there.
Kama mwenyeji wa mkutano ujao wa G7, Trump alisema mwezi Agosti kwamba anafikiria mkutano wa mwaka 2020 wa G7 ufanyike katika hoteli yake ya Miami. Marais walio madarakani hujitahidi kutoonekana na kasoro yoyote ya maadili kwa kujikubalisha kuheshimisha kipengele cha katiba kinachopiga vita rushwa. Baadhi ya wachambuzi wanasema Trump ni tofauti na marais wengine.
The Emoluments Clause prohibits the president from any sort of material gain during the presidency based upon the decisions made as president.
Kinyume na watangulizi wake, Rais Trump alikataa kujitenga na mambo ya biashara yake alipochukua hatamu za uongozi, jambo ambalo wakosoaji wake wanasema linaleta utata kati ya shughuli zake binafsi na shughuli za rais.
You see Attorney General Bill Barr holding events at the Trump Hotel. You see senators and congresspeople and governors holding their events at Trump properties.
Unaona, mfano mwanasheria mkuu Barr anapanga kufanya sherehe katika hoteli ya Trump. Utaona maseneta, wabunge na magavana wanaandaa hafla kwenye majengo ya Trump, na sio vigumu kuona kwamba wote wanafanya hivyo kwa kumfurahisha Trump kwa kutangaza biashara zake.
And it's really hard to look at it and not see it as a concerted effort to please Trump by promoting his businesses. By promoting his businesses.
Trump amekanusha kwamba hakuna sababu yoyote ya kisiasa.
I have a lot of hotels all over the place, and people use them because they're the best.
Nina hoteli nyingi kila mahali na watu wanakwenda kwenye hoteli hizo kwa sababu ni nzuri sana. Kweli nyote mnajua kwamba ni nzuri.
Trump ameeleza mara nyingi kwa kusisitiza kwamba anapoteza pesa nyingi kutokana na kazi anayofanya kama rais badala ya kujihusisha na biashara yake, maelezo ambayo wasomi wanasema yanaaminiwa na wafuasi wake. Mwezi Julai, Trump alishinda kesi ya kifungu cha marupurupu dhidi ya jengo lake ambalo liko karibu na White House. Mahakama ilitupilia mbali tuhuma kwamba rais alikiuka katiba kwa kufaidika kutokana na afisa wa kigeni wanaokaa katika hoteli yake inayopatikana jijini Washington karibu na Ikulu.
Where Trump seems pretty interested in not just flaunting his wealth, but also making sure that people understand that he's still going to promote his properties.
Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Naam, namkaribisha sasa mwenzangu Sunday Shomari na habari za spoti.
Asante sana Kenneth Bwire. Tayari kwenye habari za spoti hii leo tunaanza na michuano ya tennis ya US Open kwa mwaka huko New York, ambapo mkongwe Rafael Nadal wa Spain amechukua ubingwa wa US Open kwa mara ya 4 baada ya kumtoa mchezaji kijana Daniil Medvedev wa Russia jana Jumapili katika mchezo mkali na kusisimua, huku akibakisha Grand Slam moja tu kufikia rekodi ya mkongwe mwingine Roger Federer. Mechi hiyo ilipoanza ilionekana kama vile ni ushindi dhahiri kwa Nadal, lakini kijana huyo wa Russia mwenye umri wa miaka 23 alionyesha makeke na mchezo huo kuendelea kwa saa 5. Ushindi huu wa Nadal unampeleka karibu kabisa na Roger Federer kwenye ngazi ya Grand Slam ambapo Federer anazo 20. Nadal mwenye umri wa miaka 33 mwenye kutumia mkono wa kushoto amethibitisha uzeni dawa katika michezo akiwa anaweka rekodi kwa mchezaji wa pili mwenye umri mkubwa wa bingwa wa US Open baada ya Ken Rosewall wa Australia ambaye alikuwa na umri wa miaka 35 aliposhinda katika miaka ya 70. Na katika pambano jingine la kukumbukwa, hili lililokutanisha watu wawili wa vizazi tofauti, kijana wa miaka 19 Bianca Andreescu wa Canada aliweka historia dhidi ya mkongwe Serena Williams ambaye ameweka rekodi ya kuwa mchezaji mwenye umri mkubwa kuliko wote kucheza fainali ya michuano hiyo. Bianca alipata ushindi wa seti 6-3, 7-5 siku ya Jumamosi na kuweka rekodi ya kuwa raia wa kwanza wa Canada kushinda mashindano hayo na pia kijana chini ya miaka 20 kupata ushindi huo tangu Maria Sharapova mwaka 2006. Katika mchezo huo Bianca alionyesha kupambana vikali na kumdhibiti Serena muda wote wa mchezo huo uliokuwa na msukumo wa hali ya juu na kumzuia bingwa huyo mara 6 Serena asiweze kupata ushindi. Basi tukitoka huko twende katika michuano ya kutafuta nafasi ya kushiriki katika fainali za kombe la dunia mwaka 2022 huko Qatar, ambapo timu ya soka ya Tanzania Taifa Stars imefanikiwa kuingia hatua ya makundi baada ya kuifunga timu ya taifa ya Burundi kwa mikwaju ya penati bao 3-0. Hii kwa baada ya dakika 120 za mchezo huo ambapo walikuwa wamefungana bao 1-1. Na mchezo wa kwanza mchezo huu ulifanyika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ukiwa ni mchezo wa marudiano baada ya mchezo wa kwanza kutoka sare 1-1 kule Bujumbura, Burundi. Katika mchezo wa kwanza magoli ya Tanzania alifungwa Erasto Nyoni, Himid Mao na msumari wa mwisho ukapachikwa na Gadiel Michael. Hebu basi tusikilize makocha wa timu hizo walivyozungumza baada ya mchezo huo.
Pungufu nilishasema awali, kulikuwa na mapungufu yalijitokeza katika mchezo wetu tuliocheza Burundi. Nafikiri leo kwa namna moja au nyingine tumejaribu kuyapunguza na mwisho yote tukapata matokeo mazuri.
Mi kwangu football nakamata ni kazi kwanza, unafanya uwanjani, training unafanya, mechi unacheza. Hiyo ya bahati na kuya nyuma, bahati na kuyaga kumwe anajisaidia mwenye amefaa kazi. Kumbe sasa sio bahati. Mi kwangu naona kama ni ile kukosa mechi mingi na kuchoka.
Asante sana, hao ndio makocha wakizungumza. Na sasa basi tuelekee katika mashindano ya magari ya GP huko Italia, ambako Charles Leclerc wa Monaco aliibuka mshindi jana Jumapili na kuibua shangwe kubwa kwa timu ya Ferrari, akipata ushindi wa kwanza katika mashindano ya Italia Formula 1 tangu mwaka 2010. Baada ya ushindi huo, wimbi kubwa la mashabiki walikuwa na shangwe na shamra shamra kufurahia ushindi huko Monza tangu dereva Fernando Alonso kushinda kwenye timu hiyo. Valtteri Bottas wa Finland aliibuka mshindi wa pili, huku mshindi mara tano Lewis Hamilton akikamilisha. Kwako Kenneth Bwire.
Asante sana Sunday Shomari. Ni mechi ambayo ni michezo ambazo zimeweza kufurahisha sana mtazamaji, na kwa muda wako msikilizaji na kushukuru sana. Mimi naitwa Kenneth Bwire.